Geoffrey Mkinga, meneja wa TARURA mkoa wa Dar es Salaam. Hali ya barabara zetu sehemu kubwa kwa sasa sio nzuri. Kuna maeneo mengi zile barabara zinazotumiwa na watu wengi zimepata changamoto ya kuharibika, lakini maeneo mengi tumeshachukua hatua na sehemu nyingine tu zile ambazo ni barabara zilizokuwa zina wakandarasi ambao tumeshawapata kwa ajili ya kujenga ndani ya mradi wa DMDP, lakini tumeshachukua hatua za awali. Barabara hizo ni kama barabara ya Banana Kitunda Kivule Msongola, ni barabara ilikuwa ina mashimo makubwa sana, lakini tumekwisha kuchukua hatua, tumwelekeza mkandarasi ambaye anatengeneza ile barabara Jean P yule Mchina, na utakuta kuanzia juzi ameanza kuchukua hatua za kujaza mawe na kuchimba mashimo, kutoa maji pembeni na ili iwe barabara iweze kupitika. Lakini pia ile adha imeanza nao imeanza kupungua. Lakini pia tunazo barabara kama ya hii Tabata Bima Kimanga Mazda. Ni barabara ilikuwa ina mashimo makubwa, ilikuwa kipande cha mita 400 kilikuwa kina mashimo matatu makubwa hivi sana. Ile nayo kuanzia juzi tumeshaanza kuziba yale mashimo. Licha ya changamoto ya mvua ambayo tuko nao, lakini yale mashimo yamekuwa ni adha kubwa mno. Kwa hiyo tumetafuta mawe kwa gharama yote ile, tumeziba yale mashimo, lakini tumekuja hapa sehemu kwenye mto ambapo palikuwa panasumbua darajani pale maji yalipokuwa na overflow mengi. Kuna mashine pale wanaenda kufanya river training hivi tunavyozungumza. Kuna kazi pale inafanyika, wanafanya river training. Lakini ukipanda juu pale karibu na St Mary's School kuna mashimo pale nayo ya viraka vya lami, nao ile sehemu napo tunapakata saizi tunapaziba. Kwa hiyo tumechukua hatua za haraka kwa yao maeneo na kufanya. Yako maeneo mengine kama ile barabara ya Buguruni Mchichani. Ile barabara ina mkandarasi, lakini changamoto tulikuwa tunaipata kuingia pale, kulikuwa kuna bomba la wenzetu wa DAWASA, ni bomba la cast iron. Kwa hiyo ambalo ukiingiza tu mashine ukianza kufanya chochote juu bila kulitoa pembeni, lilikuwa unaweza sasa ukasababisha ukosefu wa maji na adha sehemu nyingine. Tumekwisha kumaliza na watu wenzetu wa DAWASA, lakini pia ofisi ya mkurugenzi wamekwisha kufanya malipo kwa ajili ya kufanya relocation lile bomba. Kwa mkandarasi anaitwa Southern Link atakwenda kuanza kutoa kuifanyia. Tumemtaka afanye kuwezesha watu kupita na aache ile sehemu ya bomba, lakini tupate sehemu ambayo wananchi wanaweza kutumia kupita kwa hali ilivyo sasa hivi, kwa sababu mvua zinanyesha ndogo ndogo lakini ni nyingi, lakini zina madhara makubwa. Udongo unapata maji kwa wingi. Kwa hiyo lazima tutengeneze namna ya kufanya maji yatembee, lakini pia na shughuli za usafiri zisikwame. Yako maeneo mengine kama Pugu Majoe Mbondoni. Kuna kile kipande kwenda kwa Muhaya mwaka jana nacho kilikuwa kimekatika. Safari tena juzi mvua zilipokuwa zimenyesha kwa wingi zikawa zimejaribu kuharibu, kutishia kukatika. Tumekwisha kupeleka mawe yale maeneo na sasa barabara iko salama. Iko pia pamoja na hii sehemu ya Harisi ambapo wakati tunafanya kazi ya kumwaga zege pale, kutengeneza kwa kipande cha zege, mvua zikawa zimeanza kunyesha. Kwa hiyo ile zoezi zima likawa limeshindwa kuendelea. Lakini tumefanya nini? Napo tumepanga mawe kuwezesha usafiri usikwame pale Harisi na ile eneo la Viwege. Napo kuna maendeleo tunayafanya. Ila kuna eneo jingine la eneo la Kibeberu Magore pale njia panda, napo kwenye mto Mzinga, napo tumejaribu kufanya kupanga mawe kuwezesha wakati tukisubiri hali ya mvua ipungue ili tuje na matengenezo ya muda mrefu. Kwenye haya maeneo mengi tume design madaraja makubwa ambayo yatawezesha maji kupita, kwa sababu changamoto iliyopo madaraja yale ni ya zamani na ni madogo. Lakini kupitia miradi yetu ya emergency tutakwenda kujenga madaraja makubwa mle katikati, ili maji yatapita sasa, kwa sababu ni miongoni mwa mito mikubwa, mto Mzinga, attribute za mto Mzinga ambao ni mkubwa. Sasa yanataka madaraja makubwa. Kwa sasa hakuna na uwezo kuanza kujenga katika hali hii hapa, ila tumekwisha kusanifu. Sasa zile njia za haraka haraka kuhakikisha kwamba usafiri haujifungi maeneo hayo, ndo tumeshaweka mawe Kibeberu Magore, njia inapitika. Lakini pia kuna hapa kwa Mpalange Mwanagati, ile njia imekatika pale, njia panda Magore, njia panda Magore, njia imekatika. Nini napo tunafanya pale katikati, tumeshamwagiza mkandarasi kupanga mawe, lakini pia tutakitengeneza kwa kiwango cha zege ile junction ili watu pasiendelee kujikata ambavyo pamekuwa pakijikata ile njia panda Magore.
Tuna barabara nyingine ambayo nimeshaisemea ile ya Banana Kitunda Kivule Msongola, yenyewe ina mkandarasi Mchina anaendelea na kuifanyia kazi. Yako maeneo mengine ambayo nao walikuwa na tabu, eneo la Temeke. Kwa mfano Temeke tulikuwa tuna shida kwenye eneo la barabara inaitwa Chamaluma Unit Toangoma. Palikuwa pamekatika pale napo. Napo tumekwenda kujenga box culvert na sasa hivi mkandarasi anaendelea kupanga mawe kwa nyuma, lakini tumeshatengeneza hilo daraja ambalo litakuwa la kudumu sasa na kuondoa hilo tatizo. Sehemu nyingine ni Chisasa box culvert, napo kwenye maingilio hiyo barabara ya yuko kwa Toangoma, barabara inaitwa Chisasa, maingilio nayo yalikuwa yamekata. Kwa hiyo nao tumesharudisha yale daraja lilikuwa limeliwa maingilio yake. Tumerudisha mawe, lakini pia tutaweka zege kwenye yale maingilio yote ili maji yakija mengi yapite juu bila kuathiri maingilio. Lakini sasa hivi watu wameshaanza kupita. Lakini tulikuwa na eneo jingine la Keko Drain. Kuna ule mfereji wa Keko Drain, mto mkubwa, ule independent unaobeba maji yote ya mvua. Ulikuwa una kipande kama cha mita 100 hivi, ulikuwa umeanza kukatika na kutoa maji kwenye makazi ya watu. Nao tumeweza kufanyia kazi kwa haraka, ikiwemo pia barabara ya Masaki. Barabara ya Masaki nayo ilikuwa imekatika. Hii iko kwenye mradi wa DMDP, barabara ya Masaki. Ila tumeshaifanyia kazi kwa haraka wakati tukiwa tunasubiri mkandarasi ambaye leo hii tunavyozungumza tunakwenda kuwakabidhi kazi. Ila zile sehemu zilizokuwa zimekatika, barabara ya Masaki tumeifanyia kazi. Tunao barabara inayounganisha kwetu sisi na wenzetu wa Mkuranga, barabara ya TSN Vikindu Polisi. Kuna daraja pale maeneo ya TSN kubwa sana, ilikuwa linakata mawasiliano. Tumeshapata mkandarasi pale kwa kazi ya dharura. Kwa hiyo tunajenga daraja kubwa pale na linaendelea, liko hatua za mwisho, ambalo lilikuwa linazuia mawasiliano kati yetu sisi na wenzetu wa Mkuranga pale mpakani, na ilikuwa ni shida kweli kweli. Kwa hiyo kwenye kipindi hiki cha hizi changamoto tumeweza kuchukua hizo hatua kwa haraka. Kuna maeneo mengine kama Ubungo, barabara ya Changanyikeni nayo ilikuwa ina shida. Tumekata kipande kama cha mita 150 hivi, tumeweka CRR ili sasa watu waendelee kupita, tukisubiri hali ya mvua itengamae watu waweze kupita. Tuna barabara pale Kagera First Inn, pamekuwa pana changamoto namna kuingia kati ya barabara tano na sisi. Pale napo tumekwisha kumwelekeza mkandarasi, tunaweka zege. Sasa hivi tumepanga mawe kwa awali, lakini tunakwenda kuweka zege ili watu waweze kupita vizuri ile eneo. Hayo ni baadhi ya maeneo ambayo tunaendelea nayo. Hata hapa mjini kati kuna maeneo unakuta mvua zimeharibu zinavyoendelea, lakini napo tunakimbizana kujaribu kuziba kwa haraka. Tulikuwa na changamoto ya barabara ya Rose Garden, barabara ile ya Senga huwa nayo ilikuwa inatokea viraka mara kwa mara. Tunashukuru tumepata wadau wa maendeleo wametokea, tumeweza kushirikiana nao, tumeiwekea overlay. Utaona saizi ile tatizo la viraka mara kwa mara barabara ya Rose Garden limepungua, barabara ya Senga limepungua, tumeshafanya overlay juu yake. Ila tunazo barabara kama ya hii hapa inayokatiza kutoka Science Kajenge Road mpaka hapa njia panda kwenda Mabatini, bado ina changamoto, lakini tayari tumeshaweka mkandarasi anaendelea kuziba vile viraka. Nayo tutakwenda hatua itakayofuata ni kuifanyia overlay na kuitanua zile njia za watembea kwa miguu, barabara ya Kajenge, kipande cha Kajenge mpaka pale njia panda kwenda Mabatini Polisi. Na ipo pia kwenye miradi ya dharura kupitia Benki ya Dunia ambayo tutaifanyia utanuzi kidogo. Utaiona barabara hii huwa inakuwa ina watu wengi na magari mengi nyakati za asubuhi na jioni, kiacha hapa mchana inakuwa ni kama bypass fulani hivi inayopunguza foleni mara pengine. Kwa hiyo yeah.
Ya kuondolewa kabisa. Nini ambacho dharura ambayo inachukuliwa kabla ya mradi kuendelea?
Kwenye hizo barabara zote kama ulivyozitamka, nyingi ziko kwenye mradi wa DMDP, zimeunganika pia na wenzetu wa BRT. BRT wana sehemu wanaotengeneza na sisi tunatengeneza kwenye mradi wa DMDP 2. Hatua za awali unazozungumza kama barabara ya Mchicha kuja huku, nimesema tuna mkandarasi ambaye anafanya kazi hizo za awali. Changamoto iliyokuwepo ilikuwa ni ile ya uwepo wa bomba la DAWASA, hasa barabara ya Mchicha. Ulikuwa ukiingiza kitu chochote pale bila kuwa na mawasiliano nao kuwa na utayari wa kuchukua hatua za awali ili za dharura, ili maji pia nayo yasikate. Tupate barabara lakini pia na maji nayo tusiakate. Hiyo tumeshamwelekeza mkandarasi kuona kwamba anafanya, lakini kwa kuwa na watu wa DAWASA Hand in hand, baada ya kufahamiana, kuwa na plani ya pamoja kwamba tutafanya hiki, tutafanya hiki, tuweze kufanya hilo, tunalifanya. Lakini pia hapa barabara ya Lindi ambayo umeizungumza, barabara ya Lindi kwa kushirikiana na wenzetu wa BRT tumeshakubaliana kwamba tutakwenda kuijaza mawe baadhi ya maeneo na kuweka yale tunaita makenikia ili iendelee kupitika kwa wakati huu ambapo tunaposubiri majenzi upande mwingine yakamilike, maana huwezi kuzifumua zote. Ukizifumua zote hapo katikati inakuwa chaos tena. Majenzi yakamilike, lakini hiyo itumike kama diversion tukisubiri hii hali ya mvua itulie tujenge.
Wito wako kwa wakazi wa Dar es Salaam ni nini kutokana na hili sekeseke la barabara mbovu, lakini miradi vile vile inaanza lini?
Wito wangu ni kwamba watu wawe na subira kama tulivyokuwa tumezungumza kwamba kuna miradi ya DMDP, kuna ile awamu ya kwanza tulisaini, awamu ya kwanza tulisaini pale Mwembe Yanga, tayari kuanzia tarehe 15 tuwapeleka wakandarasi site. Wameshafanya kazi za kufanya relocation, kuondoa miundombinu mingine barabarani, na sasa hivi wamekwisha kuanza. Ukienda hapo Keko Temeke kuna kazi inaendelea. Ukienda kule Toangoma kuna kazi inaendelea. Ukienda Ubungo nini Kigamboni kuna kazi inaendelea. Mitambo imeshaanza. Ile hamu ya kuona mitambo imekwisha kuanza. Leo hivi tunavyozungumza kuna ile mikataba ambayo tulisaini pale DMDP mwezi huu, mwishoni mwa mwezi huu wa tatu, makumbusho. Leo hii tunakwenda kuwakabidhi site tena wale wakandarasi wa awamu hii ya pili tuliosaini nao kazi. Kwa hiyo ni vitu vyenye kufuata hatua na utaratibu ili tusilete chaos tena kwa au na malalamiko tena kwa wananchi, kama ni kuondoa.